Nabi. Mkojo wa njano ndo mtu ambaye mwenye akili timamu, mwenye afya. Niko very healthy. Wewe unakojoa mkojo mweupe na kunywa madafu kila siku, ina maana wewe, yaani mimi ninywe pombe tunachanganya NS na Red Bull. Alafu tu ukakojoa mkojo mweupe. Au kuna mtu anakojoa mkojo wa pink? Au nyinyi mnakojoa asali? Tena nyinyi jamani, nyinyi ambao mnafanya mapenzi ya jinsia moja wapumbavu, yani mnaumwa daily, maana mambo yenu mnafanya na UTI ni very best friend. Kwa nyuma nyuma itachoma. Haina wachoma. Ashisi. Maana kila mtu analingia kwa na hisi, kwa na hisi, kumbe nao ni jambo la kuliongelea Insta live. Tuonyeshe nyumba yako. Mimi nakaa nyumba mwaka watatu mwanangu anaanza chekechea, mimi niko humu. Wewe umehamia sehemu juzi, unataka kunitia mimi pressure ya moyo. Saizi naanza kutafuta mafundi wa deco, eti ninakaa na mafurushi. Si mimi hapa ni winga, kama hizi nguo ziko kwenye furushi jamani. Mimi ndo winga, wewe nakuuma nini? Unaniwingia. Kwanza unajuaje chumba changu na kwangu hujawahi kuja kama sio uchawi? Wewe unamuongelea mganga tu wakati wewe umegombana na Mungu. Wewe mtu umegombana na Mungu kabisa. Sodoma na Gomora umefanya nyumbani kwako. Mimi nitagombanaje na mtu aliyegombana na Mungu? Patana na Mungu. Mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu. Patana na Mungu wewe. Patana na Mungu ndio gombana na mimi. Kuna mtu anakuonea, unajua mimi mtoto ni cha wangu. Huyu mtoto kabla hajaanza kupata wale watu ambao wanamfumua mpaka mdomo unafunguka hivyo. Kabla hajaanza kunyonya midude mdomo ukamvimba. She was very good. She was very good girl. Very good, good girl. Sasa sijui sasa hivi nani anambandua, sijui anampaka pilipili. Yaani unajua huu mdomo unaponza sana. Alafu mimi niwaambieni kwa labda muelewe scenario. Mimi nilikuwa club na mkitaka na postia. No, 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 sio posti. Kuna nini Snapchat yangu Gigi Money OG. Huko ndo nimeposti kila kitu, proof zote. Nilikuwa club. Ngoja niwahifadhi maana sijagombana nao. Lipshine yake ikaja mbele yangu. Deliver imenifikia. Mimi sina roho mbaya mnajua. Sababu mtoto mimi nimemtoa katoka Tanga, baby ananuka kwapa, baby ananuka. Unajua kwapa? Mwanaume hata akisema abane atoboe kipini, atoboe masikio. Mwanaume mwanaume. Kutoboa kipini ni fashion tu. Mwanaume mwanaume, kwapa lako sikupandisha na kwapa langu, hata kama mimi baby nina kikwapa. Hata kama niko period. Mwanaume mwanaume. Anyway, hata kama mimi kweli ni mchafu, sikufikii wewe. So sikufikii wewe. Unakojoa sehemu ambayo mimi natoa haja kubwa, wewe ndio unakojolea. Tunafikiana vipi? Na unakaje na confidence hiyo wewe mwanaume mzima? Baby girl, baby girl, what are you doing my nigga? And next time try to fight with me in English. And try to fight with me in English jamani. Sababu kama unaniambiaje? Ehe, nifanye mada iwe fupi. Imada sije ndefu nikakosa topic na mantiki. Mbona ni chapi? Kaya hapa ndo inapiga vizuri. Maana kuongea kunataka nguvu, kuongea na wasenke. Kawakenke baby, wakenge kiboko. Mtu ana malinda moja unabishana naye. Hata ukisema mshone malinda box aende shule ya msingi aanze upya hawezi. Kapoteza weledi na weledi, yani ni muathirika na ameshaathirika kiakili hadi kimwili. Eti unabishana na mwanamke anayechuchumoza kuchuchuma ukakojoa. Kama utoburuza hizo pekeche, hebu rudisha hizo korodani kwa wanaume. Watu wanataka korodani zao wape. Tubishane vizuri. Wewe una makorodani na lidude limesimama hivi namna hii kama enga yangu. Unataka kubishana na mimi nachuchuma chini napigana na mchanga. Wewe unaweza kupigana na mchanga. Mimi napambana na shetani nishushe haja. Mimi naambia shetani nakukojolea. Wewe shetani unamwambia hivi nakuja nakojoa. Haha, shetani wewe. Sasa wewe unatambia mganga, mimi natambia Mungu. The difference is bigger. I'm this in your words, but you know what? I feel great because you I'm going to give you fame. Kuanzia wewe, huyo nyampua na yule mwenye kusagana. Wote nimewatoa. Sasa bosi wenu mnamtukana for which purpose? Alafu nyinyi hamna memory. Mimi ni good of memory. Alafu na video nyingine huyo choko wa kike naye anibeba mgongoni, ndio alikuwa changu hatari. Wewe ulikuwa ndio ukiniona hivi baby. Baby girl. Leo baby girl akawachizi. Baby girl leo ananuka. Kwa hivyo kwa karibu yangu pale nilikuwa nanukia nini? Pampasi au ndo nini? Sasa sasa hivi sina sasampa. Pale nilikuwa na sasa kwapa. Na sasa kwapa. Acha kujisahau. Yaani ukitaka kujisahau mimi ndo nasahau zaidi. My love, speak of your hair. Mimi hata niwe Bill Gates Tiligeti baby siwezi kununua nywele milioni 5. Tukumi mbali. Siwe pale hela good hair. Tuna bagainigi japo kashaposti na bei yake. Baby, kuna kitu kinaitwa ubaili. Hata Bill Gates anacho. Huwezi kumwambia mtoto wa kike atoe tu hela.
Kisa wewe mwanaume umekimbia majukumu, umeukataa wanaume, unataka kubanduliwa kama mimi, eti tushindane. Sasa unachuchumaa ukikojoa, unachuchumaa kama unachuchumaa gombana na mimi. Alafu baby, unajua hasira zako ni zipi? Event juzi hujajaza. Mimi ngoja niongee ukweli. Mimi sina tatizo na msanii yote. Wewe unajua umejaribu kujifanya kuwachukua marafiki zangu, wasanii wenzangu, kuweka karibu. Mganga ulikopo na ila sasa mimi nakurudia. Kamuulize mganga wako haja kutapeli. Sijui. Kozi ingekuwa wewe mganga unaye baby. Nandi jana angekuja, Zuchu angekuja. Marafiki zako wangapi jana? Meza kuwa jaja mmoja. Shughuli unaonekana wewe na kisuti chako kimejaa maua kama bustani saa 6 mchana, afu muda wenyewe usomi. Umelewa unajiita bad bitch. Mkaka una ndevu zimekutoka midomo imekumuka kama umetia amira. But you think I'm scared of the you gay? Yaani mtu akishakuwa gay Tanzania anaamini yeye ni mwanamke. Wewe senge sio mwanamke. Okay? Transformation is for money pia. Wewe ukilala ndo unajua sajali yangu mimi. Sasa tunasema eti shepu imenywea. Asa twalibu. Mimi naye nani amenywea? Yaani wewe paka unavaa mabonga utikise mifupa baby. Si ukaweke tu silikoni. Maana ushavaa crop top. Ushatoboa vipini. Ushatoboa eleni. Mwanao mwenyewe na hivyo wa kiume. Sijui unawaza nini. Mimi ni mama yako. Si unajua mimi nina uchungu na mtoto naye namlea. Kuna muda siwezi kukujibu na kwani niko karibu na Maira. Lakini wewe ni kama hivi kashachukua na bibi yake. Wewe ni mshenzi. Mimi ni mama yako wewe. Kama wewe je ulimposti mama yako, mwambie mama happy birthday. Kama mimi ninavyomposti Lisa Lisa. Alafu uone comment za mamako kama wewe mwanaume au shoga au dada au mkaka. Sasa shoga naye atakujikuta mwanaume. Unajua hii dunia inaenda speed wewe. Eti shoga mtu atakujikuta mwanamke. Tena kuna muda ajifanyie mwanaume. Tukuelewe vipi mwanamke na ngayo na kana ngai meza kwa haijajaa, meza kuja na haijajua juzi haijajaa meza kuu na bila mimi kuflash ule uchafu wako. Wewe lipstick gani inawasha? Alafu bwana wewe si tulozoea FBI ukatulizia vitu vya 20,000 na tuona wajinga. Eti kisa kachamana na GIGY Money kaenda kuchukua brand. Kaona mwenzie Paula akafungua brand yake nini, naye kaenda kuchukua liukumbi huko sijui la kakangwa zake kamdhamini bure. Eti na mimi event. Sasa nikwambia la kucheza wewe nani? Mimi nampenda sana KP event. Hana bei za mbambamba. Si unajua una madeni hapa. Kalipia event hiyo, watu hawajakaa kwenye viti ila vitu utavilipia hivyo. Unagombana na mtoto wa Mungu, last born wa taifa. Kuna mimi na pateni, usicheze na sisi. Wewe cheza na malinda yako, cheza na sketi zako, cheza na vijola vyako nyumbani, cheza na hiyo skabu yako ya kijani yenye rangi ya CCM. Mimi uniwezi. Yaani mimi kuna muda tunakuonea huruma. Wewe mtu nimekununulia simu. Kila ukilala na kijana anakuibia. Unalia asubuhi, dada yangu nakununulia visimu. Ukikamatwa, huyu shoga yako msagaji huyu, sasa hivi mnaosindikizana China. Si alikutia polisi, alikutoa nani kama sio mimi? Yaani maadui zako wanaweza kaungana kwa ajili ya kukuharibu. Yaani maadui zako wewe wakiungana wanasahau kama wenyewe shai kwa maadui ni each other. Aya, bora hata huyu msagaji ambaye ana wigi moja linanuka ubongo atasaidiana na Mange anytime. Huyu mwenye pua kama jamani, pua kama ucho mwanamke na yeye anao chini. Pua yake na uchu unafanana. Wewe naye wewe ungedili na ndoa yako wewe. Una madeni Mbeya. Yaani wewe jiulize, mtu tapeli paka atakutapeli mkoa nilozaliwa mimi. Unataka kudili na Mnyakyusa sasa hivi. Nitamtetea shangazi yangu bilionea ukamlipe bilioni zake wewe. Una madeni. Ungekuwa kimya tu kama yangu Nicole muda huo ufeta kuongea na pua yako kama pua kubwa imejaa kwenye screen. Eti naye anaongea. Eti mkojo wa njano baby, wewe unakoja mkojo wa asali. Baby kojo la ene si lazima liwe la njano, kuna muda la gold mpaka unasema nimelikojoa dhahabu. Una unywe kitu kama hiki, afu kakojoa mkojo wa pink. Nyinyi nanyi mna kichaa. By the way, nimekaa hoteli siku 4. Afu sehemu nilikuwa nimekaa nalipa 500,000 kwa siku, which is kwa wafanya biashara ni kodi yao ya mwezi mzima. Wanaingia ofisini na wanapaka lipsheni kila siku, wanaweka na mawigi, wengine wanavaa na vijola vyao. Wewe ndio maana Nyampua Faima akakuchukulia bwana. Mimi bwana Faima wewe uliweza. Kanywea. Tutakupuliza Nyampua. Yaani wewe sio ulipuliza tumbo likajaa. Ulipulizwa na pasta eh? Pasta alikuchanganya. Nataka nikupulize na mimi nikutie gesi. Kwani mnaungana? Na mwingine naye manyonyo amemshinda huko.
Anakuja tena.